Tusonge mbele ambapo migogoro ya uongozi inaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Machakos, huku spika wa bunge hilo Anne Kiusya na wawakilishi wadi wanaomuunga mkono wakirejea tena mahakamani hii leo kwa mara nyingine ili kuzuia wawakilishi wadi waliotimuliwa kutohudhuria vikao vya bunge.
Kikosi kinachoongozwa na wakili Danstan Omari kimewasilisha ombi kwa Mahakama Kuu ya Machakos kuitaka ifutilie mbali uamuzi uliowaruhusu wawakilishi wadi 9 waliotimuliwa kurejea bungeni baada ya kuvuruga utulivu wa bunge wakiongozwa na kiongozi wa wengi Nicholas Nzioka.
Tunasema mambo zile oda zilipeanwa hapa zilipeanwa bila mahakama kupewa ni nini hasa kilichotendeka. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza, ya kwamba hii mahakama ndiyo itakuwa na jurisdiction wakati ambapo wale wabunge wameenda kwa appellate process na kukamilisha zile appellate processes.
Kwa mujibu wa Omari, mahakama hiyo ilikeuka taratibu za kisheria kwa kuruhusu wawakilishi wadi hao kuingia tena bungeni bila kupinga taratibu rasmi za kuomba ruhusa kupitia kamati inayoshughulikia masuala ya bunge waliotimuliwa.
Tumeeleza hii mahakama ya kwamba haina jurisdiction, sababu lazima ule mbunge atakayetimuliwa na spika arudi na afanye appeal katika kitengo maalum kilichotengwa katika sheria. Akishakataliwa katika ile appeal, ndipo atarudi mahakamani. Kwa hivyo hii koti haina jurisdiction.
Akilaani vikali matamshi ya gavana Wavinya, Omari alimshutumu kwa madai ya kuongoza kundi la wananchi kuvuruga vikao vya bunge na kumlazimisha spika kutoka kwenye kikao hicho.
And we have information that illegal extrajudicial utterances have been put to place to eject our client from her lawful office where she is discharging her lawful mandate as the Speaker of the County Assembly of Machakos.
Hali ya mzozo wa uongozi wa bunge la Machakos ukizidi kuendelea, shughuli katika bunge hilo zimeathiriwa vibaya, hivyo basi kupunguza utoaji wa huduma kwa wananchi katika kaunti hiyo. Pesi Achola, Runinga ya KU.